Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Vitendo vya ukabaji, uporaji na wizi katika mtaa wa Tandale Mtogole vimetajwa kudhibitiwa kutokana na hapo awali kukithiri na kutishia usalama wa mali za wananchi. Kamanda wa masuala ya ulinzi na usalama ya mtaa wa Tandale Mtogole ameiambia Kurasa leo kwamba vitendo hivyo vilikuwa tishio na kupelekea kuleta hofu kwa wananchi, lakini baada ya kufanyika kwa operesheni maalum iliyoambatana na kuundwa kwa vikundi vya ulinzi na usalama vimesaidia kusambaratisha vikundi hivyo vya uhalifu.
Ishu kubwa kulikuwa hakuna vikosi vya ulinzi na usalama, ndio sababu kulikuwa mitaa ilikuwa iko free. Kwa hiyo kata ya Tandale mitaa yote sita kuna vikosi vya ulinzi na usalama. Ikiwa kuna mtaa fulani kakimbilia criminal, basi watu tunawasiliana, labda akimbie nje ya Tandale, lakini kama atakuwa yuko ndani ya Tandale, tukisha pia na mawasiliano contact, basi lazima afinywe. Lakini tunashukuru kwa kweli kwa vijana sasa hivi ambao walikuwa kweli walikuwa wanafanya matukio, walikuwa wezi. Kwa kweli vijana, baadhi ya vijana wengi wamesurrender na tunashirikiana nao vizuri sasa hivi. Wako vijana raia wema, ni wachache wachache sana, sio kama zamani ukipita mtaani dakika 10 robo saa watu wanapiga kelele mwizi huyo, lakini siku hizi ile kelele za wizi kwa kweli unakaa muda mrefu wala usizisikia, labda wizi tu wa kunyata usiku, na kwa sababu tunapiga doria usiku, mtu anavizia dakika moja hivi kapita sehemu kwa siri sana, lakini sio kama zamani kelele kama unavyosikia mwizi huyo mwizi huyo, hapana. Ile swala sasa hivi halipo.